Yesu Kristo. Na ninakuomba inua imani yako kwa Mungu because God is about to turn your captivity. Unaweza kusema ya kwamba I have suffered for a long time. I have been sick for a long time. I have been bankrupt for a long time. I have suffered scarcity for a long time. Oh, I have been oppressed for a long time. I have been jobless for a long time. But in the mighty name of Jesus Christ, I declare that God is coming to turn away your captivity in the mighty name of Jesus. Jina la Yesu lisifiwe. Praise the name of the Lord. Alipowaambia, akawaambia ya kwamba that I know the plans I have for you, ya kwamba ninajua mpango nilio nao juu yako, juu yenu. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu wetu ako na mpango mzuri katika maisha yako asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. You may not know what he has planned for you, but his plan is a good plan. Jina la Yesu liheshimiwe. His plan ya kwamba kama uko na matatizo Mungu akakuponye katika jina la Yesu. His plan is to deliver our nation even from the captivity of coronavirus in the name of Jesus. Because he is able and he is mighty and he is able to set us free in the name of Jesus. Because when we stay according to what God has told us this morning, even to settle in his presence, even to wait upon him, then our God will turn our captivity forever in Jesus' mighty name. Jina la Yesu liheshimiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuambia ya kwamba hawa wana wa Israeli wakatulia wakakaa Babiloni because God had taken them there for a specific time. Nataka kusema siku ya leo that wherever you are, it is for a specific time. Na nasikia asubuhi ya leo, even our letter, our message from heaven ni ya kwamba our captivity is almost over in the name of Jesus Christ. Praise the name of Jesus. Mungu ako tayari kutoa jamii yako katika hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Mungu ako tayari even to raise the body of Christ again and restore us back to places of worship in the mighty name of Jesus. Jina la Yesu liheshimiwe because our God is faithful and he is true. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kukuambia hivi. In John 14, Yesu aliwaambia ya kwamba John chapter 14 verse 1. Yesu alipokuwa akiona even the disciples, they were troubled. He told them, no, let not your heart be troubled because you believe in God. Praise the name of the Lord. Our hearts will have peace because we believe in God. And he told them that let your heart not be troubled because you believe in God. And he told them, in my Father's house there are many mansions. If it was not so, I would have told you. Na kama vile asubuhi ya leo Yesu aliwaambia, if there was no hope, the word of God would have told us. But the word of God is telling us ya kwamba kuna tumaini lililo hai katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka kukuencourage siku ya leo, mtumainie huyu Bwana because he is ready. He is ready and he is coming to turn your captivity in the name of Jesus. Continue to keep your hope alive. Continue to trust in God. Continue to pray in the mighty name of Jesus Christ. Jina la Yesu liheshimiwe. Ni kuonyesha ya kwamba hata wakati huu ni kama somebody unaweza kuona kama mtu amefanikiwa, lakini wewe haujafikiwa. Nataka kukuambia your time is now in the name of Jesus. Na upokee katika jina la Yesu. Upokee makusudi ya Mungu katika moyo wako in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo waliwacha kuwasikiza manabii wa uongo, when they heard the voice of God, God was able to give them peace and to prosper them even in a strange land. Jina la Yesu lisifiwe. Praise the name of Jesus. And he continued to give them favor. He lifted up, he promoted people like Kina Daniel, Shadrach, na Abednego. They were known. They went even to work, even in the government. People like Nehemiah, they were employed even in the palace. People like Mordecai, they were employed kama security kwa mfalme.
Jina la Yesu lisifiwe. And eventually tunaona ya kwamba their God was known in the promised land. When Daniel was put in the den of lion, God preserved him. And then they knew there was another God besides the one they knew. When Shadrach, Meshach, and Abednego were put in the furnace of fire, walirudi wakaona ya kwamba there are four people in the fire. Walipotoka wakasema ya kwamba there is no other God to be worshipped. That means when you trust in God, when you have peace with God, when you hear his word, God is able to promote you wherever you are in the mighty name of Jesus. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu ako na nguvu ya kukuinua because the seed of the word of God can work in your life wherever you are in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo usijidharau siku ya leo, uone ya kwamba as if in your family there is no one who is blessed. Wherever you are, wherever you have been born, God is able to prosper you. Oh, praise the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo tunaona ya kwamba those people akina Danieli walionyesha Mungu wao in this land, kwa sababu walisikia sauti ya Mungu ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu yao. When you hear the voice of God, you stand in the knowing power of God. Unaposimama katika ujuzi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ya kwamba there are things you cannot understand with your normal mind, but stand in the knowing power of God. Kwa maana anasema hivi, I know the plans I have for you. Praise the name of Jesus. Somebody like Ezekiel aliulizwa in Ezekiel 37, can these bones live? Akaambia Mungu, wewe ndiye unajua, because he is omniscient, he is all knowing. Oh, praise the name of Jesus. I thank God and I desire even to trust in him because he know my A to Z in the name of Jesus. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, ambia moyo wako usiiname, kama vile Daudi aliambia moyo wake in Psalms 42 verse 5, aliuliza moyo wake, why are you cast down, O my soul? Why are you disquieted within me? Arise and hope in God. Oh, praise the name of Jesus. Ambia moyo wako uinuke ukamtumainia Bwana. Mahali unatuangalia siku ya leo, ambia moyo wako uinuke utumainie Bwana katika jina la Yesu Kristo, because Biblia inasema ya kwamba aliambia moyo wake, hope in God, for I shall yet praise him for the help of his countenance, kwa sababu nitamsifu tena katika jina la Yesu. Oh, praise the name of Jesus. Ninaamini ya kwamba hata nasi tuambie mioyo yetu isiiname, kwa maana tutamsifu Bwana tena, tutamuinua in our places of worship, tutashangilia na vigelegele katika jina la Yesu. Kwa hivyo huu sio wakati wa kuinama, it is our time to keep our hope alive in God, because our God is able to turn our captivity forever in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo haijalishi tuko katika hali gani, wacheni tuinue mioyo yetu kwa Mungu wetu. Let us raise our hope in God. Probably you have prayed for your relatives. You have prayed, you have prayed, na unaona kabisa hawa wamefungwa. Nataka kukuambia ya kwamba kuna watu ambao walibaki Zayuni hawa walipoenda. Kuna wengine walibaki huko. And when you read in Psalms 126, utakuta ya kwamba wamesema ya kwamba when God turned away the captivity, when God turned away the captivity ya hawa ambao the captivity of Zion, we were like them that dreamt. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wanasema when God turned away the captivity of Zion, tulikuwa kama watu wanaota. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umeomba mara ngapi, sijui umeombea mtu aokoke mara ngapi, sijui umeombea huo mlima for how long. Nataka kukuambia ya kwamba hawa waliobaki Zayuni, kuna siku waliona hawa wakirudi. Wale ambao walipelekwa Babylon, wale walikuwa Zayuni waliwaona wakirudi, wakaona kama ni ndoto. I want to tell you this morning, it doesn't matter what you have lost now. God will surprise you in the name of Jesus. And you will see your miracle coming back. Na utaona kama unaota. The Bible says that their hearts were filled with laughter. Kwa maana walikuwa kama wanaona kama wanaota. Unajua ndoto Unapolala unaota na jambo nzuri, alafu unakuta asubuhi unakuta kumbe sio hivyo. Unajikuta ukiwa mahali kuzuri, unajikuta ukiwa na mali, unajikuta ukiwa umefanikiwa, lakini ukiamuka you find as if it was a dream. Hawa waliona kama ni ndoto. Nataka kusema siku ya leo, may the Lord surprise somebody in the mighty name of Jesus. Kwa sababu hawa waliona hawa wakirudi, wakaona grupu ya kwanza ndio hawa wamerudi na Zerubabeli, kwa maana Mungu alirudi akawarudisha kwao wale walikuwa wamebaki. Praise the name of the Lord. Ninaomba ya kwamba ukasimame katika wokovu hadi uone Mungu akitenda makusudi yake katika maisha yako in Jesus name. Oh, hallelujah. Si usimame uone ni nini Mungu anataka kufanya. Sijui watu wanahangaika kwa nini. Si usimame uone what does God want to do with your life, na utaona tumaini lako likirejea, utaona muujiza wako ukirejea katika jina la Yesu. Utaona huyo mtu akiokoka, utaona hiyo kazi ukiipata, utaona huo ugonjwa ukipona, utaona huyo mtu ambaye unasikia ya kwamba amekukwaza, utaona Mungu akimsimamisha katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Situtulie katika Bwana, wandugu na wadada katika taifa la Kenya. Situtulie katika Mungu, tungojee tuone yale mambo makubwa ambayo atafanya. Those people who keep their hope alive wanangojea hadi wanaona jambo ambalo Mungu anataka kufanya. Our God is omniscient na anataka kuachilia maisha yako kutoka mateka asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. It is my prayer in the mighty name of Jesus that you are going to see you are going to see the exiles coming back in the name of Jesus. You are going to see your job in the name of Jesus. You are going to see your family restored in the name of Jesus Christ. Wewe ambaye umepoteza tumaini, unaangalia unaona ya kwamba mimi siwezi nikapona. Simama imara, uone Mungu akileta uponyaji wako katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus Christ. Kwa maana hawa in Psalms 126 waliona kama ni ndoto. Our God is a God of surprises and he can do anything. Hawa walikaa hadi wakasahau kama kuna mahali walikuwa wanarudi, but God surprised them. Aliwasurprise wale walienda na akawasurprise wale walikuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama uko mahali unasikia ya kwamba umefinyiliwa, umefungwa, God will come and surprise you. Keep your hope alive in God in the mighty name of Jesus Christ. Jina la Yesu liheshimiwe. Waisraeli kwa sababu walikuwa wamepelekwa kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Biblia inasema tunajua ya kwamba, tunaambiwa ya kwamba kutoka wakati walitoka Babylon hawajawahi inamia sanamu tena. Oh, haleluya. Ninaomba ya kwamba hiyo mambo ambayo imefanya ufinyiliwe ikuondokee milele katika jina la Yesu. May God set you free. That is why somebody sang akasema, what the Lord will do is going to be permanent. Praise the name of Jesus. Jina la Yesu liheshimiwe. Even the prosperity that God will give you, it shall be permanent. The family that God will give you, it shall be permanent. Praise the name of Jesus. The healing that God will release in your life is going to be permanent. Oh, hallelujah. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo Mungu wetu anatupatia tumaini asubuhi ya leo that God turned their captivity hadi watu wakaona kama ni ndoto. Ninakuombea tu uone tu mambo kama ni kuota unaota. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama ni kuota ukiendesha gari ya kifahari. Unaona kama ni kuota ukiona watu wenu wakija wakilia wakisema wanataka kuokoka. Uone kama ni kuota. Uone kama ni kuota majirani wakikuambia tunakuita ukuje utuombee tupokee Yesu awe Bwana na Mwokozi. Uone kama ni ndoto ukiombea wagonjwa wanapona. Uone kama unaota ukiimba, wakati unaimba Mungu anaachilia uponyaji na anaachilia ukombozi. Ujione wewe because you are in a position in Jesus mighty name. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo asubuhi ya leo, keep your hope alive. Usiangalie surrounding. Mtu mmoja alisema ya kwamba stand on Christ Jesus the solid rock, Sinking sand. Bwana Yesu asifiwe. And may God help us this morning that we shall keep our hope alive. That is the message of encouragement from God this morning. Keep your hope alive. Na nikasema ya kwamba do what you are supposed to do wherever you are. Pray for the city, pray for the nation. Settle down. Do not decrease. Usikubali kukupungukiwa maisha yako ya maombi, maisha ya kusoma neno, maisha ya kutenda mema, maisha ya kumwabudu Bwana. Usikubali kupungukiwa because God is coming even to surprise us in the name of Jesus. Na mioyo yetu itajawa na kicheko. Unajua, nashangaa nikisoma inasema ya kwamba that our mouths were filled with laughter and our tongues with singing. Sasa sijui kuna mdomo na ulimi tena unaimba, so sielewi. Kwa hivyo ni jambo ambalo hata mwandishi hangeelewa ataandika nini. Their mouths were filled with laughter and their tongues were filled with singing walipowaona. Na Biblia inasema ya kwamba hadi even the heathen wakasema ya kwamba God has done great things among them. Praise the name of the Lord. I pray this morning in the name of Jesus that among us God will do great things. Among the Church of Jesus Christ in Kenya, God will do great things until the heathen will say, God has done great things among them. May the Lord establish the church. May the Lord establish you this morning, even to keep your hope alive in the mighty name of Jesus. Tusimame tunapomalizia ibada ya siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of Jesus. It is possible to keep your hope alive. It is possible to keep your hope alive and to trust God. Sijui mahali ulipo ni jambo gani unasikia ya kwamba you want to keep your hope alive and you want when God brings his surprises akukute mahali ambapo alikuacha, akukute mahali ambapo anataka usimame, because Mungu anataka watu ambao wanasikia the instructions that do not listen to false prophets. Anataka watu ambao they are going to listen to his voice and his voice alone. Are you there this morning? Na unasikia ya kwamba I want to connect to this God ambaye ananenea watu wake. You are there, you are not born again. I want to tell you this morning, you have a good chance because without Christ it is not easy to keep your faith or your hope alive. Na tunajua ya kwamba according to Romans 5 verse 3, hope never disappoints. Hope will never